Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika iman na wafuatiliaji bora kabisa wa Nado Online TV, leo ningependa niwaelekeze kwa wale ambao wenye kuandamwa na mitihani au migogoro ndani ya ndoa zao. Hakuna masikilizano, hakuna maelewano, hakuna ile istiraha wa tumanina kama ndoa ya umawada. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ndoa zetu zikawa hivyo Sawa sawa. Lakini kwa wale ambao wamepata na mitihani, hakuna masikilizano mule ndani ya ndoa, kuna mahaba, kuna mapenzi, hakuna kila mmoja anajua mwenye ndoa yake. Lakini mimi niwasihi sana kwa wale ambao waliobahatika kupata neema ya ndoa, tujitahidi sana kuangalia mwenzangu anapenda sana nini. Jitahidi hata kama kile kitu ambacho kwako kitakuwa kigumu, basi jilazimishe kukifanya, jilazimishe kukifanya. Lakini wale ambao unahisi ni mazuri anakuelekeza, basi jitahidi sana, hata kwako ni mazito, wewe yafanye. Tunakatazwa tu wala yutihu makhluqu bimasiyati al-khaliq, musiwatihi walioumbwa na Allah, yani ni watu, majini. Kama unahisi wewe anakufanyia anakuelekeza jambo ambalo linamuasi Allah, basi usilifanye. Sawa sawa, Wala yuhti makhluqi bimasiyati al-khaliq, msiwatihi walioumbwa kwa yale ambayo kumuasi Mungu. Lakini sana kwa wanamume wengi tulivyoambiwa arrijau qawwamuna ala nisai, wanaume sisi ndio viongozi. Ule uongozi sasa unapinduka, unakuja kuwa kama utawala. Sisi sio watawala, sisi ni viongozi, wasimamizi. Kwa hiyo unapoambiwa wewe ni kiongozi, wewe ni msimamizi, kwa hiyo unatakiwa uwe na orders kwamba yale una maelekezo au una vitu ambavyo kama kiongozi umepanga kwamba sisi nyumbani kwetu tutakuwa tunaishi hivi, kipato chetu tutalima, tutafanya hivi. Kwa hiyo yale ambayo na sasa haya ni mazuri na unatamani yaenziwe pale kwenye familia, yasipofanywa lazima tutakutana na mtihani. Lakini usimfanye mke wako au mwenzio sasa kama mkoloni, mtumwa, unafika mbele ya watu msema vibaya, mtokana. Wengine wanafika wakati wanawatukania mpaka wazazi wao, wengine wanafikia wakati wanawapiga mbele ya watoto, wengine wanafika wakati wanawasema, wanawanyanyasa hata kimaneno, kimadhaifu. Utamshangaa mtu, wewe una mimi napenda wanawake wanene, wewe unaleta hivi. Ah, no. Ukiona huyu Mwenyezi Mungu alikugaia kwako ndo halali yule. Akishakuwa na halali basi ujue Allah ndo amechagua. Kwa hiyo usilazimishe Mwenyezi Mungu akuchagulie wewe unamtaka. Muombe Mungu akuletee yule atakayekufaa kwa maisha yako ya dunia na akhera. Sawa sawa. Kwa hiyo ule uletewa, unajua nakwambia hata gari unayoiona wakati unainunua yoyote ile inakuwa ni nzuri, lakini baada ya kuitumia inakuwa sio nzuri tena. Mtu hata alinunua mwaka jana labda luxury new model, kwamba mwaka huu imetoka nyingine, ya kwake anaona mbaya. Kwa hiyo lakini kwako utaonekana ina thamani, ya kwako itaonekana ni nzuri pale endapo wewe mwenyewe utaamua kuitunza na kuilinda, kuifanyia maboresho, kwamba inahitaji taa imeharibika basi itengeneze taa, rangi imechunika iweke rangi. Lakini unaweza ukaona kitu kizuri, lakini kutokuwa tuna maboresho, kutokuwa na uangalizi mzuri, kinaweza kikawa kibaya na hamna mtu tena akakithamini. Sasa na mke, wewe mwenyewe mke wako hutaki kumnunulia nguo nzuri, hutaki kumlisha vizuri, hutaki kumfanyia jambo fulani, basi usitegemee atakuja kuvutia kwako wewe hata kwenye jamii. Usitegemee atathaminika, usitegemee hivi, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza ndio kiongozi wa kwanza na wewe ndio unatakiwa mpambanie na mpiganie. Sasa endapo unaweza ukafanya haya yote, lakini bado mitihani watu hawa wanayo, na sometimes mashaitani wanaweza wakasababisha ili mambo yasiende sawa. Sasa nakuelekezeni dawa mbili. Dawa ya kwanza, endapo ukiona kwenye familia yenu kuna mitihani mingi, sawa mitihani mingi mingi sana, unakuta kila siku jambo dogo tu mnagombana hivi tu hivi hivi, basi jitahidi sana kwenye ile nyumba yako kusoma Suratul Ikhlas, sawa na kumswalia Mtume kikali unavyojua. Kusoma Ikhlas sio lazima eti usome mengi, unaweza ukaanzia idadi ndogo tu kwamba mimi kila siku naazimia lazima nisome Ikhlas 11 kwa sababu ya ulinzi wa familia yangu, au nasoma mara 100 Kul huwallahu ile kwa ajili ya ulinzi kwa sababu ya familia yangu. Lakini Umswalie Mtume walau mara 10 asubuhi, unamswalia Mtume jioni. Hii unaitoa sadaka au unaifanyia inakuwa ulinzi kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako. Basi mashetani wakitaka kuja wanashangaa pale kuna ulinzi. Utaona maisha ya ndoa yako yanakuwa mazuri, sawa. Lakini vile vile unataka sasa ziadatul mahabba wal mawadda na mambo mengine, unataka mtu wako akusikilize, akupende, akuone, sababu dunia leo ni kubwa. Dunia leo tunasema imepanuka, dunia leo ina vyombo. Unaona kana mke wako hapa, kumbe mtu anamtongoza mbele yako. Sema zamani mpaka mtu amuite, sasa hivi watu wanachati ting ting ting, hello, how are you, fine, can you meet today? Ah, no. Kwa hiyo mambo yameenda hivyo. Kwa hiyo sasa unataka kujitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu awahifadhie ndoa zenu, basi nenda chukua zafarani. Kama umeshinda kuchukua zafarani basi acha tu, lakini zafarani andika suratul insan, ile hal hatal insan hinum min ad-dahr lam yakun shay'an madhkur inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Ukishia hapo tu usiandike ile faja'alnahu samian basir, kule usifike, ishia tu hapo nabtalihi. Andika Allahumma ziyada al-mahabba wal taati wal quburi wal mawada ala fulani. Unaandika wewe mwenyewe unawataka pale, au unaandika tu jalbil mahaba fulani ibn fulani, au idkhil mahaba fulani ibn fulani. Ni wewe mwenyewe kiarabu chako unachokiona kinawezekana. Unamwandika pale yule mke wako, labda wewe ndio unataka muandike mume wako, unamwandikia pale fulani, yule anayetakiwa ndo anaanza mwanzo, alafu ila fulani yule anayetaka ndo anakuwa pale mwisho. Kisha unakiloweka kile kikaratasi chako, unaisomea dua hiyo Bismillahirrahmanirrahim mara 786. Hakikisha idadi isizidi isipungue. Unaambiwa unapofanya dua yenye namba, jitahidi sana kuwa kwa vizuri, usiandike namba zile zikazidi, yaani usitaje zile namba zikazidi, sawa? Utakuwa umekosea na usipunguze. Naomba uandike nafanya dua hii, some la ilaha illallah mara 100,000, wewe unasoma laki mara 150,000. Wale wanasema watu wafiki faman ziada fi hisabihi, itachozidi chochote kwa hesabu yake. Lakini sana watu wa elimu ya tibihia wanapenda sana au wamekubaliana sana kwenye idadi, basi patikane idadi yao ile ile inshallah. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhudhurisha akili kwenye dua, kuwa na utulivu kwenye masomo unayotufanya, basi idadi zile ukiambiwa soma hapa mara 66 basi hivyo inshallah. Natakieni masomo mema na mengine. Kwa hiyo baada ya kusomea hivyo inshallah, mpe yule mtu anywe kwa uwezo wake Allah, hatotulia, hatoweza kujizuia. Yale utakusudia basi kumwomba Mwenyezi Mungu atakutimizia. Kama una migogoro ndani ya nyumba, hamna maelewano, hakuna masikilizano, hii ni dua mujarabu sana sana sana. Vitabu vingi kweli kweli kwenda kusoma. Wanasema tu chukua tu maji somea, hata kama unataka tu kawaida tu chukua maji somea hiyo Bismillahirrahmanirrahim mara 786. Kama mtu alikuwa hakupendi, ndugu yangu, atakupenda. Kama mtu alikuwa hataki kukusikiliza, atakusikiliza. Kama mume alikuwa hana muda na mke, basi atatulia. Kama ulikuwa watu watulia kidogo taraka taraka, hilo neno litakuwa ni marehemu kwenye hiyo nyumba inshallah. Mimi Mwalimu Libuka na Online TV, usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kwa wewe ambao unatamani kupata na vitabu, basi sasa hivi na vitabu vingi vipya na kuna vingine tutakuja kuviona hapo. Kama unahitaji basi fika pale Mbagala za Kiemu utapata vile vitabu vyangu. Lakini kwa wale ambao wapo mbali Tanzania na Tanzania, uko nje ya nchi, unatamani kufahamu mambo mengine, unaweza kupata vitabu vyangu kwa njia ya PDF. Lakini inshallah unaweza kupata kwa ofa vitabu 12 kwa 150,000 au vitabu 8 kwa shilingi 100,000 tu ya Tanzania. Elimu ni nyingi na ni nyepesi sana kwa wale ambao wanahitaji kuwa na bidii inshallah. Pale Libuka na Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.